Kulikuwa na wakati babu zetu walihisi baridi ya ukosefu wa moto. Ila wanaanthropolojia hudhani watu wa zamani walitegemea umeme kusababisha mioto ya misituni, ambako wangeweza kukusanya makaa na vijiti vinavyowaka. Moto uliwapa uwezo wa kupika chakula na kusafisha vichaka, na ikawa kawaida katika mila nyingi. Hivyo, badala ya kuona mioto ya misituni kuwa jambo mbaya, huenda wanadamu wa zamani walijifunza kuithamini. Hata hivyo, si wanadamu pekee waliofaidika kutokana na matukio hayo ya asili. Hata inapoharibu miti, mioto pia husaidia misitu yenyewe, hata iwe kinyume jinsi gani inavyoonekana. Kwa kweli, spishi kadhaa za misituni kama vile misonobari inahitaji moto ili kuendelea kuishi. Lakini moto unawezaje kuunda uhai pamoja na kuuangamiza? Jibu liko katika jinsi misitu fulani hukua. Kwenye misitu ya misonobari magharibi mwa Amerika Kaskazini, misonobari ya lodgepole hutafuta jua. Mbegu zake hupenda kuota kwa ardhi wazi yenye jua, nayo huweka miche dhidi ya kila mmoja na kujaribu kupata nuru kwa kukua wima na kasi kuliko jirani. Baada ya muda, vizazi vya nguzo nyembamba na zilizoinuka hufanyiza mwavuli unaoweka kivuli kwenye sakafu ya msitu ulio chini. Ila kadri mbegu za misonobari za miti hiyo zinavyokomaa na kutoa mbegu zinazopindapinda, hilo huashiria tatizo kwa lodgepoles. Mbegu chache sana kati ya hizi zitaota kwenye kivuli cha wazazi wao warefu. Miti hii imezoea tatizo hili kwa kukuza aina mbili za mbegu: mbegu za kawaida ambazo kila mwaka hutoa mbegu kwa hiari na aina nyingine inayoitwa Serotinus cones, ambayo inahitaji kichocheo cha mazingira ili kutoa mbegu zao. Mbegu za Serotinus huzaliwa kwa maelfu na ni kama kapsuli za kuzuia maji na kufungwa kwa lami ya utomvu. Nyingi zinaweza kukaa bila uharibifu kwa miongo kadhaa. Mbegu zinazoanguka chini zinaweza kuwa hai kwa miaka kadhaa, lakini hali joto inapopanda vya kutosha, mbegu zile hufunguka. Hebu tuone hilo kwa vitendo. Unapoanzishwa, moto wa msitu wa coniferous kawaida hueneza kitu kama hiki. Miale ya moto huharibu sehemu ya chini inayotolewa na spishi kama vile Douglas fir, mti unaostahimili kivuli ambao unaweza kustawi chini ya misonobari ya lodgepole. Moto ule hutumia miti hii midogo kama ngazi ya kufikia sehemu ya juu zaidi ya misonobari ya zamani, ambayo huwasha moto mkubwa sana unaofikia joto la digrii 2400 Fahrenheit. Hiyo ni zaidi ya digrii 115 hadi 140 zinazoashiria wakati ambapo mbegu za Serotinus zinaweza kuachiliwa. Katika hali joto hizo, mbegu hizo hupasuka na kutoa mamilioni ya mbegu ambazo hubebwa na hewa moto ili kuunda misitu mipya. Baada ya moto, udongo wenye kaboni nyingi na mandhari wazi ya jua husaidia mbegu za lodgepole kuota haraka na kuchipua kwa wingi. Kutoka kwa kifo cha msitu wa zamani huja kuzaliwa upya. Mioto pia ni muhimu kwa mfumo mpana wa ikolojia kwa ujumla. Bila mioto ya mwituni kufufua miti, spishi kuu za msitu zingetoweka, na vivyo hivyo na viumbe wengi wanaoitegemea. Ikiwa msitu unaotegemea moto utaishi kwa muda mrefu sana bila kuungua, hilo hutokezea hatari ya moto mkali ambao unaweza kuharibu msitu kabisa, bila kusahau nyumba na maisha ya watu. Ndio maana wakati mwingine walinzi wa msitu huanza kuteketeza kwa makusudi ili kupunguza kawi, ili kuzuia moto hatari zaidi wa misituni. Huenda zikawa ni nguvu za kutisha na uharibifu za kimaumbile, ila mioto ya nyikani pia ni muhimu kwa kuwepo kwa mfumo ikolojia ya misitu na miti yenye afya. Hivyo, tunaweza kujilinda kutokana na athari zake mbaya zaidi huku tukiiwezesha misitu. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.